This, of course, the president says that will also bring about transparency in transacting business with the government. We shall be giving you more details on our subsequent bulletins. Let's now cross over to Nyeri County, where our Labour Cabinet Secretary Florence Bore is currently is in the county to monitor the ongoing registration of the elderly persons under the Inua Jamii program. And Clement Masombo now joins us live with the latest. Good afternoon to you, Masombo. How many residents have so far been registered?
Well, good afternoon to you, Purity. Indeed, it's true that Labor and Social Protection CS Florence Bore is in Nyeri County, of course, to monitor the ongoing registration of Kenyans under the Inua Jamii cash transfer program in Nyeri County. Remember, this is a registration that was launched about last week, actually, and it has been ongoing. And they said during the launch that they were targeting to do it within 2 weeks to have completed the registration process. This is a new phase of registration. The last registration that we witnessed was about 2018, and under this new phase of registration, the government is seeking to register about at least half a million Kenyans into the Inua Jamii Cash Transfer Program, a program that gives the elderly, people living with the disabilities, and other vulnerable group of people in the society a stipend of about 2,000 shillings per month. And right now where we are in Kieni East, where the registration is underway right now. And as you can see, actually the number of people who have turned up here to register for this program is quite high. We were here very early in the morning, and the queues seem not to be reducing, meaning that the people have actually turned up in very large numbers to register for this cash transfer program. Previously, we were in a Tetu constituency where they were targeting to register about 2,500 Kenyans under this cash transfer program. But now, let me see if I'll get some of those elderly people who have turned up here to register for this Inua Jamii cash transfer program and get their views about this program. Mzee, habari gani mzee? Karibu hapa kidogo tuzungumze na wewe, tueleze unaitwa nani, umekuja kujisajili kwa ile pesa ya wazee. Unatarajia nini hapa? Anza na jina.
Mimi naitwa George Kenywa Wachira na ni mkulima wa Kabaglet. Mimi nataka hii pesa nikipewa nianze kununulia ng'ombe yangu chakula, nyasi. Na tena niko na mtoto mimi nasomesha, kwa mtoto wangu alikufa. Mimi nalipa karo yake. Kwa sababu sasa ako hapa Hekima na anataka 3,000 na mimi sina. Sasa hii 2,000 nitampatia hiyo mtoto, si yangu ya kukula.
Na wewe una miaka mingapi mzee?
Niko na 74 lakini niyo ya kipande kuzaliwa yenyewe ni 48, lakini tulikuwa naogopa shauri ya koti, ilikuwa tunaitishwa koti ya Kajo na ingine ilikuwa inaitwa GPT na ingine. Sasa mimi nikafukuza miaka siitishwe koti, sasa nikaandika 1950 lakini kuzaliwa kwangu ni 1948. Na nilizaliwa huko Karatina, hospitali huko inaitwa Tubutubu. Mimi ni mtu wa Mathira.
Haya, sawa mzee. Hapa tutaenda na ile miaka ambayo iko kwa kipande ID ambayo ni ulizaliwa 1950. Sawa sawa, tuzungumze na wewe mzee, tueleze unaitwa nani, una miaka mingapi na hapo umekuja kujisajili unatarajia nini?
Mimi naitwa Francis Mwangi Kenywa na niko na miaka 82 na nimezaliwa upande wa huko Agothi location, sehemu inaitwa Kiriko. Alafu nikatoka huko nikaja hapa mahali ninunua shamba. Sasa mimi naishi hapa Bagureti na nimekuja hapa kujiandikisha kwa vile tuliambiwa mtu kutoka miaka 70 and above aje andikishe. Nikaona kama serikali imesema hivyo, nami nije niliandikishe.
Na wewe unaona kama utasajiliwa kwa huu mpango na uanze kupokea zile shilingi 2,000 kila mwezi, zitakusaidiaje wewe?
Hiyo pesa nikipokea ni mzuri sana, manake itanisaidia kwa upande wa chakula. Nikienda kwa duka na ninunue chakula, nitapata kitu ya kukula kama wiki moja hivi. Kwa hivyo hiyo pesa ni mzuri sana na inaisaidia, kwa sababu wakati mwingine mimi najaribu kutafuta hata shilingi 200 na mimi nakosa, lakini nikipata hii kama vile serikali Imesema serikali imefanya vizuri sana na imesaidia sana. Tena imesema ya kwamba tutakuwa tukilipwa mbele ya wafanyikazi wa serikali.
All right, thank you. Asante sana mzee. Of course, Purity, those are some of views from those elderly persons who have turned up here for today's registration under this Inua Jamii Cash Transfer Program. And just like you heard from them, of course, the expectations are high. And just like President had earlier on mentioned that they are intending to make radical changes in the terms when it comes to cash transfer of that money to the elderly, because previously there has been a delay and challenges facing that department. But now the president has committed that there will no longer be a delay. And in fact, he said that the elderly persons and those that deserve that money will be getting that money even way ahead before civil servants receive their salary. So from here, we will later on be speaking to the CS, of course, to get a clear view of how far the process has gone in terms of registration and getting other facts as far as this registration is concerned. Purity.
Absolutely, Clement Masomba.